Mheshimiwa mgeni rasmi, walipa kodi hawa ambao leo utawatunuku vyeti wamepatikana kwa kushindanishwa na wenzao, ambapo kigezo kikubwa kilikuwa ni ulipaji wa kodi kwa hiari, utunzaji sahihi wa kumbukumbu za biashara zao sambamba na matumizi sahihi ya mashine za kielektroniki za kutolea risiti, yani EFD. Hivyo ndio vilikuwa vigezo. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika kutambua mchango huu mahususi wa walipa kodi na wadau mbalimbali, serikali kupitia Mamlaka ya Mapato kila mwaka huadhimisha wiki ya mlipa kodi ambayo ni maalum kwa ajili ya kuwatambua na kuwashukuru walipa kodi wote kwa mchango wao kwa taifa. Tunaheshimu mchango wa kila mlipa kodi katika taifa hili bila kujali ukubwa au udogo wake, kwani kila mmoja ana mchango muhimu kwa nafasi yake.
Napenda kuchukua fursa hii kuishukuru Mamlaka ya Mapato TRA kwa kutupa tuzo kama wachangiaji wakubwa wa kodi katika mkoa wa Ruvuma kwa mwaka wa fedha 2022/2023. Ni furaha kwetu kwani hii ni mara ya pili kushiriki katika kinyang'anyiro hiki na kushinda nafasi ya juu. Mwaka jana tulikuwa washindi wa pili na mwaka huu tumeweza kupanda na kuwa washindi wa kwanza. Ni wito wetu kwa zidi kuhamasisha Mamlaka ya Mapato kwa ajili ya kutoa mafunzo kwa walipa kodi ili waweze kutoa kodi bila shuruti, na vile vile ninatoa rai kwa wafanyabiashara wenzetu kuchangia Mamlaka ya Mapato, kwani ni wajibu na ni haki yetu kama wafanyabiashara kuchangia kodi kwa maendeleo ya taifa letu. Sisi kama Jitegemee Holdings tunafurahi kuwa wachangiaji wakubwa wa kodi kwa Mamlaka ya Mapato TRA, na tunatoa rai kwa wafanyabiashara wengine kuendelea kuchangia taifa letu kwa kulipa kodi bila kushurutishwa.